Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Hey, twende. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Hey, hey. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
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 Shika neno la Bwana. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa
Jamani, mkono wa Bwana, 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 mkono wa Bwana. Haleluya! Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Wakati unapokaa taratibu, hakika huwezi ukashika mkono wa neno la Bwana usiuone mkono wake. Mkono wa Bwana hakika ni kweli. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Oh, mkono wa Bwana ni kweli. Baba, mkono wako ni mkono usio na mashaka. Hakuna anayeweza kushika neno lako na asiuone mkono wako, e Bwana Mungu. Kwa kiasi kidogo tu tulichoshika neno lako, tumeuona mkono wako kwenye maisha yetu, kwenye utumishi wetu, e Bwana. Tusaidie e Baba, tuzidi kulishika neno lako ili tuone mkono wako katika ukubwa wake, katika upana wake, katika kina chake na marefu yake, e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako Roho Mtakatifu. Tunakuomba sasa utufundishe, tunakuomba sasa utuonye, utuelekeze sawa sawa na neno lako. Uhai ulio kwenye neno lako, e Bwana, ukatufungue, ukatuweke huru, e Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen. Basi chukua daftari yako na kalamu yako na Biblia tayari kuendelea na neno la Mungu. Kumbuka ya kwamba tunaendelea na ujumbe ambao tulikuwa tumeuanza wiki iliyopita, ujumbe wenye kichwa chenye maneno yanayosema umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zako. Umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zako. Umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zako. Na tulikuwa tumesimamia maandiko kwenye Zaburi ya 90 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini mimi leo sitasoma hiyo yote kwa sababu nilikusomea wiki iliyopita, nitasoma tu ule wa 12. Na kwa wale ambao wanataka kufuatana na sisi vizuri, ingia kwenye YouTube, somo la wiki iliyopita tumeliposti kule. Utasikiliza na utaelewa kile Mungu alichotusemesha wiki iliyopita. Mstari ule wa 12 anasema namna hii, baada ya kwamba ameshasema maneno mengi kule, sasa anasema basi tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, Tujipatie moyo wa hekima. Haya ni maneno yaliyoandikwa na Musa. Zaburi hii iliandikwa na Musa. Wengi tumezoea, tunafikiri zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Hii zaburi imeandikwa na Musa. Kuanzia mstari wa kwanza ameendelea mpaka wa 11, wa 12 anaweka kama kahitimisho fulani, summary statement. Anasema basi utufundishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Na kichwa chetu kinasema umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zetu. Sasa nilikueleza mambo mengi, lakini leo nataka tuanze moja kwa moja kuangalia kwa nini ni muhimu. Kwa nini ni muhimu? Tunapata umuhimu tunapojifunza kuzihesabu siku zetu, umuhimu wake ni kitu gani? Sasa umuhimu wa kwanza tunapoweza kuzihesabu siku zetu, umuhimu wa kwanza, utajua kitu sahihi cha kufanya. Utajua kitu sahihi cha kufanya na kwa spidi inayotakiwa kufanya. Umuhimu wa kwanza, unapojua kuzihesabu siku. Ndio maana tunajifunza kwa sababu ni muhimu sana. Umuhimu wake wa kwanza, tutakapojua kuzihesabu siku, tutajua kitu sahihi cha kufanya na spidi inayotakiwa kufanya hicho kitu. Musa anasema utujulishe kuzihesabu siku, na nilikwambia anaposema siku, ndani ya siku kuna muda. Anapozungumzia siku anazungumzia muda. Utujulishe kuhesabu muda wetu wa kukaa hapa duniani, utujulishe. Kama huwezi kujua kuzihesabu siku, kujua muda wako hapa duniani, manake hutapata moyo wa hekima. Ukikosa moyo wa hekima, hutajua nini unapaswa kufanya. Ndiyo maana anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu, kuhesabu muda wa kukaa kwetu hapa duniani. Tujue muda wetu kukaa hapa duniani ili tujipatie moyo wa hekima. Tukipata moyo wa hekima, nilikwambia hekima kazi yake nini? Hekima kazi yake ni kukufanya utende sawasawa na unavyotakiwa kutenda, uishi sawasawa na unavyotakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutojua kuzihesabu siku maana yake ni kutojua wakati ulionao ni wakati gani. Unaposhindwa au usipokuwa na maarifa ya kuhesabu siku zako, maana yake ni kwamba huwezi kujua wakati ulionao, na kama huwezi kujua wakati ulionao, hutajua nini cha kufanya. Kama huwezi kujua wakati ulionao ni wakati gani, hutaweza kujua cha kufanya. Nikupeleke taratibu kidogo. Waangalie wakulima. Wakulima huwa wanajua kwamba huu ni wakati wa kulima. Kwa sababu hiyo wanakwenda kulima. Ni wakati wa kuandaa mashamba, wanakwenda kuandaa. Hawawezi wakapanda mpaka wajue kwamba huu ni wakati wa kupanda. Wakati ndio unamwambia kwamba sasa unatakiwa upande, sasa unatakiwa ufanye kitu fulani. Nikuonyeshe taratibu, fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari ule wa 32. Anasema namna hii, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israel wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 Na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inawataja hawa wana wa Isakari, watu ambao walikuwa wenye akili ya kujua kwamba nyakati tulizo nazo ni nyakati gani na nini tunapaswa kutenda. Walikuwa wanajua nyakati na nini wanatakiwa kutenda. Maana yake kama wasingekuwa wanajua nyakati, wasingekuwa wanajua nini cha kufanya. Biblia inasema watu wengine wote walikuwa chini yao. Kwa sababu gani? Wao ndio walikuwa wanaongoza, wanafahamu nyakati na kwamba wafanye nini kwenye nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati au muda ndio unakueleza kitu cha kufanya. Vijana wetu hapa ikifika tu sijui saa 11 wanajua ni wakati, wanajua wafanye nini, wanaamka kwa ajili ya morning glory, wanaanza kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafahamu wakati, wanafahamu muda. Wakifahamu tu wanajua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kutokufahamu muda au wakati ulionao ni wakati gani kutakunyima fursa ya kujua kitu sahihi cha kufanya. Twende mdogo mdogo. Angalia pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Hagai. Fungua pamoja na mimi kile kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza mstari wa 2 anasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja. Sikiliza hayo maneno vizuri. Huu sio wakati utupasao kuja, jambo la kwanza. La pili, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Huyu ni Mungu anasema kwamba watu hawa wakina nani? Wana wa Israeli. Mungu aliwasikia. Aliwasikia. Wanasema kwamba huu sio wakati wa kuja na wala huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Maana yake nini? Maana yake kuna mahali walitakiwa kuwepo, walitakiwa kwenda. Wao wakasema huu sio wakati, kwa sababu hiyo hawakwenda. Kwa nini hawakwenda? Kwa sababu hawakujua kwamba ule ulikuwa ni wakati wa kwenda. Kwa hiyo walipotakiwa kuonekana mahali walipopaswa kuonekana, wao hawakuonekana. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kwamba ule ulikuwa ni wakati. Bwana Yesu asifiwe. Walipotakiwa kujenga nyumba ya Bwana hawakujenga, hawakufanya. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kwamba ule ni wakati. Mungu anasema watu hawa husema kwamba huu sio wakati wa kuja na sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kwa sababu hawakuelewa wakati, hawakuweza kujenga nyumba ya Bwana. Kwa sababu hawakuelewa wakati, hawakuweza kuwepo mahali sahihi walipotakiwa kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nieleze hivi utanielewa vizuri zaidi. Ibada yetu inaanza hapa saa ngapi? Saa 3, si ndio? Saa ngapi? Mbona mnaanza kutabasamu? Saa 3, si ndio? Kwa mtu ambaye haelewi wakati, kwamba haelewi wakati, umeona? Wakati alipotakiwa kuja au kuwepo nyumbani mwa Bwana, yeye bado anaosha vyombo nyumbani kwake, bado sijui anafanya nyumbani. Kwa sababu gani? Shida, haelewi wakati kwamba ni wakati gani na anapaswa kufanya nini. Angejua wakati, angejua kwamba hapaswi kuwa anaosha vyombo nyumbani kwake. Ule wakati anatakiwa awepo nyumbani mwa Bwana. Na kwa sababu hajaelewa wakati, ameshindwa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Na kwa sababu ameshindwa kuwepo nyumbani mwa Bwana, hajafanya lile alilotakiwa kufanya. Maana yake alitakiwa awepo nyumbani mwa Bwana anaomba, yeye yuko nyumbani anaosha vyombo. Shida ni nini? Hajui wakati. Ndio maana nasema ukijua wakati utajua nini cha kufanya. Usipojua wakati huwezi kujua nini cha kufanya. Mungu Watu hawa wanasema kwamba huu sio wakati wa kuja. Mchungaji yuko kule ataendelea tu, huu sio wakati, ngoja niweke nyumba yangu vizuri, ngoja sijui nifanye nini vizuri, huu sio wakati. Matokeo yake ile assignment aliyopewa na Mungu nyumbani mwa Bwana ya kuomba haitekelezi. Kwa sababu gani? Hajajua wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo walijua wanahitajika kuja, walikuwa wanapaswa kuja, kuwepo mahali walipo, lakini hawakuwepo kwa sababu hawakujua wakati. Matokeo yake muda waliotakiwa kujenga nyumba ya Bwana, wao hawakwenda kujenga nyumba ya Bwana. Walipotakiwa kuwepo mahali walipotakiwa kuwepo, hawakuwepo. Tuko pamoja? Lakini muda, ndugu zangu, ndio unaoamuru mtu afanye nini. Muda ndio unaomuamrisha au unaompangia mtu cha kufanya. Na ndiyo maana hata kuimarika kwa uchumi wa mtu kunategemea sana na hali yake ya kuelewa wakati ili ajue cha kufanya. Nisikilize kwa makini. Kuimarika kwa uchumi wako wewe, mimi, taifa letu kunategemea hali yetu ya kuelewa wakati tulionao na nini tunatakiwa kufanya. Kosa la kutokujua wakati na kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu liliwagharimu sana wana wa Israeli kiuchumi. Kosa la kutokujua muda na nini cha kufanya kwa ajili ya Mungu liliwagharimu wana wa Israeli kiuchumi, na linatugharimu pia sisi kiuchumi hata leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mwingiliano wa moja kwa moja kati ya hali yako ya kiuchumi na hali yako ya kujua wakati na kitu cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Tuko sawa sawa? Kuna mwingiliano wa moja kwa moja kati ya hali yako ya kiuchumi na hali yako ya kujua wakati Mungu aliyokupa na nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Kwa sababu uchumi kabla haujawa katika hali ya mwili, uchumi kwanza ni jambo la rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Uchumi kabla halijawa jambo la mwilini, utahangaika sana mwilini. Kabla halijawa jambo la mwilini, uchumi kwanza ni jambo la rohoni. Ndio maana shetani akamwambia Yesu, wewe umeshakaa hapa, una uchumi wako umeharibika, huna chochote, huna chochote. Kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 8, huna chochote. Nisujudie mimi, mimi nitakupa milki zote, milki zote. Maana yake anamwambia nini? Nisujudie mimi nitaimarisha uchumi wako. Una njaa njaa, umefunga funga, una nini? Huna chochote. Nisujudie. Kwa nini? Kwa sababu uchumi kabla haujawa mwilini, kwanza ni swala la rohoni. Lakini Yesu alijua kwamba uchumi kabla haujawa mwilini ni swala la rohoni. Akamwambia, ondoka zako shetani, kwa sababu imeandikwa, msujudie Mungu peke yake, na kumwabudu yeye peke yake. Shetani alimwambia, niangukie unisujudie, mimi nitaimarisha uchumi wako. Nisikilize kwa makini, tuko kwenye nyakati za mwisho. Shetani anatumia sana hali za kiuchumi kulazimisha watu wamwabudu. Tuko pamoja? Anatumia sana hali za kiuchumi kuwalazimisha watu wamwabudu. Yesu alichokuwa anasema ni kwamba whether hali yangu ya kiuchumi iko nzuri au iko mbaya, Mungu atabaki kuwa Mungu. Yaani simwabudu Mungu kwa sababu amenibariki kiuchumi, Namwabudu Mungu kwa sababu namjua kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo whether amenibariki kiuchumi au hajanibariki, nitaendelea kumwabudu kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema Mungu sio Mungu wa milima tu, ni Mungu wa mabonde pia. Wakati niko mlimani nitamwabudu yeye, na wakati niko mabondeni nitamwabudu yeye. Wakati nimeimarika kiuchumi nitamwabudu yeye, na wakati ambapo sijaimarika kiuchumi nitamwabudu yeye. Haiwezekani hali yangu ya kutaka kuimarika kiuchumi inifanye nimwabudu shetani, nimwache Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa shetani kwa sababu sio Mungu analazimisha sasa kwamba ukitaka nikuimarishe kiuchumi niabudu. Nikuabudu vipi? Kwani wewe ni Mungu? Nikuabudu vipi bwana? Kwani wewe ni Mungu? Mungu mwenyewe ametulia tu. Mungu mwenyewe ametulia, wala halazimishi. Anajua yeye katika mazingira yote yeye ni Mungu tu, yeye ni Mungu. Lakini shetani kwa nini alazimishe? Kwa sababu anajua yeye sio Mungu. Ndio maana anasema nitakupa fahari zote, miliki yote, kwanza niabudu. Ndio maana leo hii watu wengi kwa sababu ya hali za kiuchumi wanamwabudu Ibilisi ili tu hali zao za kiuchumi ziwe sawa. Nataka nikwambie hivi, shetani anaweza kukubariki kiuchumi, anaweza. Na ndio maana alimwambia Yesu, anaweza akakupa sijui magari, akakupa sijui hela, akakupa sijui nyumba, anaweza, lakini ni kwa gharama ya nafsi yako, kwa gharama ya nafsi yako. Anapambana kweli. Ndio maana Yesu anasema hivi, itamsaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Yaani kwa Mungu, ulimwengu wote huu hauna thamani kama ya nafsi yako. Yaani nafsi yako ina thamani kuliko ulimwengu wote wote wote. Na ndio maana shetani anapigana usiku na mchana. Anajua ukitaka gari, ukitaka nyumba, yeye anataka tu nafsi yako, nafsi yako. Akiipata moja tu kwake yeye amewin. Ndio maana anasema Yesu, mtu atatoa nini kuwa fidia kwa ajili ya nafsi yake? Atatoa nini? Haiwezekani isipokuwa ni damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunabaki kwa Mungu, whether tunacho au hatuna, kama tuko wazima au kufa, tutakufa kwa Bwana. Kama ni wazima, tutakuwa wazima kwa ajili ya Bwana. Kama tukifa, tunakufa kwa Bwana. Glory be to God. Ndio maana shetani alienda akapiga uchumi wote wa Ayubu, akapiga, akaua watoto, akaua mifugo, akaharibu nyumba, akahakikisha Ayubu ameporomoka kiuchumi. Unajua, leo hii sisi ndio tunajua kwamba ule uharibifu wa uchumi wa Ayubu ulifanywa na shetani, lakini Ayubu mwenyewe wakati ule alikuwa hajui kwamba ni shetani. Yeye alikuwa anaona kwamba ni upepo tu umeharibu, ni radi tu imepiga ng'ombe zangu, ni hivyo tu, alikuwa hajui. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida angeweza kabisa kumkasirikia Mungu kabisa, lakini kumbe nimekwambia uchumi ni swala la rohoni zaidi. Shetani katika ulimwengu wa roho anakuja anaharibu uchumi ili kumfanya Ayubu aweze kutoka kwa Mungu, aanze kutafuta nje, aanze kutafuta uchumi nje ya Mungu aliye hai. Lakini pamoja na kuharibiwa ule uchumi wake, mke wake alishaingia kingi, akasema mkufuru huyo Mungu ukafe. Ayubu akasema a, Mungu anabaki kuwa Mungu katika mazingira yote. Una nguo moja, Mungu atabaki kuwa Mungu. Una nguo sanduku zima, Mungu atabaki kuwa Mungu. Uko mzima, Mungu atabaki kuwa Mungu. Wewe ni mgonjwa, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Kisiwepo kitu kitakachokugombanisha na Mungu. Sasa fikiria kama Ayubu angemkasirikia Mungu wakati ule, kumbe Mungu na yeye alikuwa kwenye ulimwengu wa roho anaangalia tu kwamba huyu mtu wake huyu jinsi alivyo mwaminifu, kwamba atazidi kuwa mwaminifu katika hali ya kutokuwa nacho. Unafanya biashara lakini mambo hayaendi, unafanya hivi lakini mambo hayasogei, unafuga mifugo Unafika mahali sauti za ibilisi ndio zinakuja, kama huyo Mungu wako ndio Mungu, mbona hakusaidii sasa? Mbona hakusaidii sasa? Nataka nikwambie hivi, mjibu mchana peupe pe, mwambie amenisaidia au hajanisaidia, najua yeye ni Mungu. Glory be to God. Kama hajanisaidia yeye anajua ni kwa nini na kama amenisaidia pia yeye anajua ni kwa nini. Kwa hiyo mimi nitabaki na muhimidi Mungu aliye hai. Watoto wangu, tufike level hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa basi, tunapozungumzia uchumi, nimedigress kidogo, lakini kuna mahali nataka kwenda. Tunapozungumzia uchumi, maana yake kwa tafsiri rahisi, tunazungumzia uzalishaji na matumizi mazuri ya kile unachozalisha. Production and distribution of goods and services economy. Uzalishaji unachozalisha na matumizi mazuri ya kile unachozalisha. Ndio maana nitakuja kufundisha hapa siku moja somo hili la mambo ya uchumi, nitakuja kufundisha. Mungu hakupi bidhaa, Mungu hakupi fedha, hakupi utajiri. Mungu anakupa nguvu za kuzalisha. Shetani anataka kukupa vitu tu namna hii, vitu tu namna hii. Mungu anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kuproduce, za kuzalisha. Kwa hiyo anza kubadilisha maombi yako. Sio Mungu naomba, mwambie Mungu naomba ubunifu wa kuzalisha, wa kuzalisha, wa kuzalisha. Kwa sababu nimekuambia uchumi maana yake nini? Kuzalisha na matumizi mazuri ya unachozalisha, consumption of goods and services, distribution ya goods and services. Sasa watu wengi tunataka kutumia zaidi ya tunachozalisha. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe unazalisha kitu gani? Unazalisha nini? Kama huzalishi, unategemeaje kuvaa nguo nzuri kila wiki, kila mwezi? Unategemeaje? Kama huzalishi, unategemeaje kula milo mitatu kwa siku? Kama huzalishi, unategemeaje kuvaa viatu vizuri? Kwa sababu unataka matumizi yawe makubwa kuliko unachozalisha. Haiwezekani. Sio principle ya kimungu, sio uchumi. Lazima matumizi yako yaendane na unachozalisha. Na ndio maana unaiona serikali ikiwa imepungua kwenye uzalishaji, wanapunguza matumizi. Wanasema kata hiki, kata hiki, kata hiki, kata hiki, ili tuendane na nini? Na ile hali yetu ya kuzalisha. Sasa ndoa nyingi zinakufa kwa sababu watu wanataka matumizi makubwa kuliko wanachozalisha. Sio uchumi. Unafosi, unalazimisha. Lazimisha kuproduce, lazimisha kuzalisha, kwamba tunazalisha nini, tunazalisha nini, ili tuweze kuongeza nini, wigo wa matumizi. Watoto wangu, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapozalisha lazima kuwe na careful management of the resources, kuwe na matumizi mazuri ya kile ulichozalisha. Kuna watu leo hii hapa wakizalisha tu shilingi milioni 1, kesho uwaoni kanisani. Kesho uwaoni kanisani. Milioni 1 akazalisha. Kwanza milioni 1 ni nyingi, 500,000 tu, sijui 300,000. Akizalisha hiyo, humuoni kanisani. Jamani, fulani uko wapi? Baba, unajua hapa mjini baba, shida nini? Kazalisha, sasa anatumia bila adabu. Anatumia bila adabu. Anatumia bila adabu. Hana matumizi mazuri. Sasa ukiangalia kwenye Hagai, nakwenda sasa kwenye pointi yangu baada ya maelezo haya. Nisikilize kwa makini, itakusaidia hii. Twende kwenye Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 Alafu tutasoma ule wa 9. Mstari wa 6, alafu tutasoma ule mstari wa 9. Anasema namna hii: mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kumbuka ile mistari yetu ya mwanzo, kumbuka ile mstari wa pili ule anaposema watu hawa wanasema huu sio wakati. Ule mstari usiusahau, tunaendelea tu hapo. Mstari wa 6 anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Mstari wa 9, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Yesu tusaidie. Hawa jamaa walikuwa wanazalisha sana, walikuwa wanazalisha, walikuwa wana produce, lakini hawakuwa na proper management of the production. Hawakuwa wanatumia vizuri kile wanachozalisha. Na kwa nini walikuwa hawatumii vizuri? Kwa sababu hawakuwa wanajua wakati. Wanazalisha sana, lakini kwa sababu hawajui wakati walionao, hawakujua wafanye nini na kile wanachozalisha. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake wakaanza kwenda kujenga nyumba zao na kufanya mambo ya ubinafsi wao. Hebu piga pozi, angalia kwenye maisha yako. Mungu amekupa uwezo wa kuzalisha. Unazalisha, unaingiza fedha, unaingiza kipato, alafu hujui wakati ulio nao. Kama hujui wakati ulio nao, hutajua cha kufanya na kile ambacho Mungu amekusaidia kuzalisha. Kwa hiyo kama Mungu alitegemea uje kufanya kitu nyumbani mwake, wewe unakwenda kufanya kitu nje ya mapenzi yake. Mungu anaangalia kwamba huyu mtu nimempa nguvu za kuproduce, nguvu za kiuchumi, lakini ameshindwa kujua wakati, ameshindwa kujua nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wangu. Ndicho kilichotokea kwa hawa mabwana. Ndicho kilichotokea kwa hawa mabwana. Shida kubwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa iko katika matumizi. Ilikuwa iko katika matumizi. Wanazalisha sana, lakini kwenye matumizi yao wamemtoa Mungu, wamemtoa Mungu, wakakiweka wao wenyewe. Mungu anasema mimi ndio nimewasaidia kuzalisha, mnanitoaje kwenye matumizi? Mnanitoaje? Na kwa nini walimtoa Mungu? Walimtoa Mungu kwa sababu hawakujua wakati. Wangejua wakati, wangeweza kujua nini cha kufanya. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 3 anasema there is a time for every purpose. Kwa kila kusudi uko muda, uko wakati kwa kila kusudi. Uko wakati kwa kila kusudi. Hakuna kusudi bila wakati. Wakati ndio unakueleza kuna kusudi gani saa hii. Wakati ambao Mungu amekufanikisha, kusudi ni lipi? Lazima ujue. Usipojua, matumizi yako yatakuwa hovyo. Sasa angalia, angalia mstari ule wa pili tumesema wanaulizana, je, huu ndio wakati? Wanasema huu sio wakati, huu sio wakati wa kwenda na kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hiyo walicho produce economically wanakitumia hovyo, unakitumia kwa makahaba, unahonga wanawake, unafanya hovyo hovyo tu, unahonga wanaume, kwa sababu nini? Kwa sababu hujui wakati na nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta walipotakiwa kutumia resources walioproduce, waliozalisha kujenga nyumba ya Bwana, wao hawakufanya hivyo. Matokeo yake kulikuwa hakuna ibada. Watu walikuwa hawatoi sadaka kwa sababu hekalu lilikuwa hakuna. Watu walikuwa hawajifunzi sheria ya Bwana, wakati Mungu ameshaachilia resources, lakini wao Kujua wakati, wakashindwa kujua cha kufanya, Mungu akawa hapokei utukufu. Mungu ilimkasirisha sana. Nikawa najifikiria sana mimi mwenyewe, Mungu alinipeleka kwangu mimi mwenyewe, na nikawa naomba toba, na nikawa namshukuru Mungu. Nikawa nafikiria kwamba kama nisingejua wakati, alafu nikajua kusudi la Mungu, na nikaja mahali hapa kwa neema ya Mungu kuweka hii structure mahali hapa. Leo hii mimi na wewe tusingekuwepo hapa tunamwabudu Mungu. Leo hii watu waliofunguliwa kwenye madhabahu hii wasingekuwepo hapa, wala wewe usingekuwa unamtumikia Mungu kwa namna unavyomtumikia, wala usingekuwa unafunga kwa namna unavyofunga. Unajua, Mungu aliponipa hiyo picha tatu namna hii, nikamwambia Bwana nirehemu na nakushukuru kwa sababu ulinipa kujua wakati, na nilipojua wakati sikuangalia kwamba hela hii ni ya watoto wangu au hela hii ni ya kitu gani. Niliamua kufanya kile ambacho Bwana uliniamuru kufanya, kwa sababu wakati ulinionyesha kusudi, na ndio maana leo tuko mahali hapa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Hagai anasema mstari ule wa 9 tumesoma pale, hawa watu waliweka bidii katika kuzalisha, wakitazamia ongezeko la uzalishaji, ongezeko la uzalishaji. Lakini kilichotokea ni kwamba kila walichozalisha kwanza kilikuwa ni kidogo, kwa sababu Mungu alifunga njia za uzalishaji. Yeye ndiyo Mungu anayetupa nguvu za kuproduce, za kuzalisha. Kwa hiyo waliweka bidii sana, wakatazamia vingi, Biblia inasema, lakini walipata vichache. Tofauti na nguvu walizowekeza kwenye kuzalisha, walichozalisha kilikuwa ni vichache. Lakini hata vile vichache walivyoleta, anasema yeye alivipeperusha, alivipeperusha na havikuwatosheleza. Anasema mnakula lakini hamshibi, mnavaa lakini bado mnasikia baridi. Umeona maana yake nini? Maana yake mahitaji yao yalikuwa makubwa kuliko walichokuwa wanazalisha. Mahitaji yao yalikuwa makubwa kuliko walichokuwa wanazalisha. Manake Mungu alikuwa anataka kuwatia adabu, wajue uchumi wao uliyumba, kwa sababu unajua unapokuwa na matumizi makubwa kuliko unachozalisha, manake uchumi hauja balance, hauja balance. Kwa hiyo utalazimika kuangalia matumizi yako kwamba ni kipi naondoa. Kama kila mwezi ulikuwa unavaa nguo mpya, utatoa. Kama ulikuwa unakula mara tatu, utakata, utakuwa unakula mara mbili au mara moja, ili matumizi yako yaende sawasawa na unachozalisha. Sasa watu wengine wanafikiriaga kwamba yaani labda sijui ni kwamba Mungu kaniacha au Mungu hajakuacha, anakufundisha tu, anakufundisha, anakufundisha. Kuna watu wakiwa nacho hawajui hata kuhifadhi, hawajui. Kwa hiyo Mungu anafunga kwenye production, anaachilia matumizi yako yanakuwa makubwa, sijui school fees, sijui nini, sijui nini, matumizi yanakuwa makubwa kuliko unachozalisha. Uchumi umekuwa hauja balance. Kwa hiyo anawaambia tafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi, mmeweka jitihada nyingi, lakini mmezalisha kidogo, na kile kidogo mlichokileta wala hamuoni faida yake, kwa sababu chote kimepeperuka, kimekwenda, yaani hamjafanyia chochote cha maana. Tafakarini, tafakarini. Kwa sababu gani? Anasema hiyo nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika. Maana yake nini? Chanzo hawakujua wakati. Musa anasema tufundishe kuzihesabu siku zetu, tufundishe kujua muda tulionao ni muda gani, ili tujue nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Mungu anapunguza production yao ili wawe na adabu katika matumizi. Kwa nini? Kwa sababu walimtoa yeye Matumizi yao. Yaani Mungu anambariki mtu, alafu mtu anasahau kabisa kama Mungu ndio aliyombariki. Anamtoa Mungu kabisa kwenye matumizi. Haangalii kwamba nikafanye nini kule kanisani, nifanye nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Haangalii kabisa. Subiri. Ndio maana ukiangalia kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, anasema muheshimu Bwana kwa mali zako, mali mbuko sio nini ya mshamba na mali zako, muheshimu, mpe heshima, muingize kwenye mpango wa matumizi, muingize. Ngoja nikusomee hiyo. Ni uchumi tu. Fungua pale kwenye Mithali sura ile ya 3. Sura ya 3 mstari ule wa 9 na wa 10, anasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Muheshimu. Angalia mstari wa 10. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Maana yake utaongezewa hali ya kuproduce, hali ya uzalishaji itaongezeka. Utaweza kuzalisha, ghala zako zitajaa, zitafurika, kwa sababu umemheshimu Bwana, umemwingiza Bwana kwenye matumizi yako. Mungu anakwenda anaongeza uzalishaji kwa sababu ameona unavyomheshimu. Akiongeza uzalishaji analeta balance ya matumizi yako na unachozalisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ndio maana shetani akitaka mtu awe maskini, anampa roho ya uvivu. Sema uvivu. Manake uvivu ni roho ya kuto produce, ni roho ya kuto kuzalisha. Nenda kasome kwenye hebu ngoja tusome. Ngoja tusome Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11. Anasema hivi: ewe mvivu, mwendee chungu. Wote tunamjua chungu. Kuna wadudu fulani wale weusi weusi wale kama siafu wakubwa wakubwa wale wanauma sana. Mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, hana kiongozi yeye. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati, angalia lile neno wakati, wakati wa hari, wakati wa jua. Hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Shetani akitaka kuingiza roho ya umaskini anapeleka roho ya uvivu. Kwa hiyo mtu analala tu, anasema bado kidogo, bado. Hajui wakati alionao kwamba ni wakati wa kufanya kazi. Analala tu, bado kidogo, bado kidogo. Anasema ewe mvivu, utalala mpaka lini? Kwa sababu hauproduce. Hauproduce. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu mdudu, huyu chungu anasema hana kiongozi wa kumfuatafuata. Hana akida, hana mtu wa kumsimamia, lakini ana akili, ana akili. Anasema wakati wa jua, wakati wa kiangazi, anajua huu ni wakati wangu kwa nini wa kuweka akiba. Anachukua, anaweka akiba, kwa sababu anajua wakati wa baridi hawezi kufanya ile shughuli. Wakati wa baridi anaingia chini kule, kazi yake ni kula tu alichoweka akiba. Ana akili, lakini akili yake ni nini? Ameelewa wakati, akajua nini cha kufanya. Asingeelewa wakati, asingejua nini cha kufanya. Ee Bwana, tufundishe kujua kuzihesabu siku zetu. Maana yake tufundishe kujua wakati tulionao, ili tujue nini cha kufanya kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu kila kusudi chini ya mbingu lina wakati wake. Hatujui wakati, hatutajua kusudi. Kama hatujui kusudi, Angalia Mithali hiyo hiyo sura ya 30. Mithali sura ya 30 mstari wa 25. Anasema chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati, nataka neno wakati, wakati wa hari. Kuna watu wakishakuwa wanazalisha cha kutosha, wana misuse tu, watatupatupa vyakula tu, watatupatupa tu, watatupatupa tu, watatupatupa. Hata Yesu mwenyewe alipowalisha mikate wale, akamwambia hiyo iliyobaki ikusanyeni, ihifadhini. Sio ujinga, ni akili. Lakini kwa sababu wewe unazalisha cha kutosha, hata matumizi yako hayana adabu. Unataka kununua kila unachokiona huko barabarani, kila unachokiona, haiwezekani. Uwe na fikra za kujua wakati na kujua nini cha kufanya. Wewe ni kijana tu, Mungu kakujalia umepata milioni 1, unaenda kununua MTV huo unauweka pale ndani, hauzalishi chochote. Wa kazi gani? Nenda katumia hela kuzalisha TV. Nunua kasimu kako, angalia mle taarifa ya habari kwenye simu nini na nini, endelea kuzalisha. Usiweke kitu ambacho hakikuzalishi. Huo sio uchumi, unafeli, unafeli. Eti unataka tu watu wakija waone li nyumba lako sijui limekaaje limekaaje. Yaani wewe ni failure. Nenda kaizalishe hiyo pesa, kaizalishe. Achana na mambo ya TV sijui nini, mchungaji akija aone mimi nakaa hata kwenye mkeka bwana. Mimi nakaa hata kwenye mkeka, usiogope. Niambie baba mchungaji, karibu nyumbani, mimi nikija pale nakaa hata kwenye mkeka. Taarifa ya habari, weka kisimu chako namna hii, wote tunaangalia pale. Hakuna shida. Si tunasikia bwana. Li TV kubwa la nini? Halizalishi chochote. Milioni nzima umeizika pale. Alafu unahangaika, mimi sijui nini sina. Ela umeizika hapo, kaizalishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ndio unaanza tu unataka kuwa na pea sijui 4 5 za viatu. Za kazi gani? Za kazi gani? Za kazi gani? Pea mbili tu, zile nyingine mbili nenda kazalishe ili uweze kununua nyingine nyingi. Mimi hata siangaliagi kwanza hapa, hata siangalii. Si mnaona mimi sijui kama watu, yaani siangaliagi nani kavaa nini wala kavaa, mimi siangaliagi, siangaliagi. Hata ingekuwa kiatu kile kile hata sijuagi kwanza, sijui. Pea zako mbili, moja nyingine kazalishe. Kazalishe. Uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sifundishi hapa, sifundishi uchumi. Hilo somo linakuja. Mungu amenipa kuchomekea chomekea, lakini tunazungumzia wakati na kujua kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watoto wangu? Fungua pamoja na mimi Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Yesu anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Lile neno usiku na mchana anazungumzia muda. Imetupasa kufanya kazi zake maadamu ni mchana, maadamu ni muda wa mchana. Usiku waja ambapo mtu hawezi kufanya hizo kazi, hawezi kufanya hizo kazi. Yesu anachozungumzia ni nini? Anazungumzia tutambue majira, tutambue muda, tutambue wakati, kwamba wakati tulionao ni mchana, ni mchana. Kwa hiyo tumika kwa sababu ni mchana, unaona. Tumika kwa sababu ni mchana, unaweza kufanya mambo. Usiku utakuja ambapo hutaweza. Anachotaka ujue swala la wakati. Inawezekana sasa hivi unafanya kazi, kwako ni mchana. Unaweza ukamtolea Mungu, unaweza ukafanya makusudi ya kimungu, kwa sababu kufanya kazi kwako ni wakati wako wa mchana. Usiku unakuja ambapo utakuwa umestaafu, hutaweza kumtolea Mungu kama ulivyokuwa mchana, hutaweza. Inawezekana sasa hivi wewe ni kijana, kwako ni mchana, una nguvu, chakalika kuzalisha kwa sababu ni mchana. Usiku utakuja ambapo hutaweza. Inawezekana sasa hivi Ni kijana una nguvu, chakalika kumtumikia Mungu mchana huu, usiku utakuja hutaweza, hutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Usiku unakuja, Yesu anasema hutaweza kumtumikia Mungu. Mtumikieni maadamu ni mchana. Ukiachishwa kazi, ukistaafu, utakuwa ni wakati wa usiku. Utatamani kufanya kazi ya Mungu lakini hutaweza. Leo hii una nguvu, una afya, ni wakati wa mchana, unaweza kufunga, unaweza kukimbia huku na huku. Usiku utakuja, labda hutakuwa na afya kama uliokuwa nayo, hutaweza kufunga, hutaweza kumtumikia Mungu. Utatamani lakini hutaweza. Mwangalie Esther. Esther hakujua wakati aliokuwa nao, hakujua. Kwa hiyo wakati mashambulizi yamepangwa ya kuwaua Wayahudi, kuangamiza Wayahudi, mjomba wake akamwandikia barua akamwambia, Bwana Esther, wewe uko nyumbani huko kwa mfalme, kuna mambo yanatengenezwa ya kutuangamiza, tunaomba utusaidie. Esther analingalinga tu, asema nini? Haiwezekani bwana. Kwanza sijui nikiingia kwa mfalme analetaleta uzuri uzuri tu namna hii. Mordekai aliporudishiwa habari ile, Esther sura ya 4 mstari wa 14, akamwambia Esther, ni nani ajuae kwamba kwa wakati kama huu Mungu amekuinua kukuweka kwenye nyumba ya mfalme ili kuokoa ndugu zako? Nani ajuae kwa wakati kama huu uko nyumbani mwa mfalme? Anamuonyesha kwamba jua wakati ili ujue cha kufanya. Anamwambia lakini usipofanya, usifikiri kwamba wewe utaokoka, utakufa wewe na nyumba, hakuna atakayeokoka na wewe utaangamia. Kwa sababu gani? Hukujua wakati, therefore hukujua cha kufanya. Unaposhindwa kujua wakati, unashindwa kujua cha kufanya. Unaposhindwa kujua cha kufanya, unapoteza fursa. Ukipoteza fursa, umepoteza maisha yako na ya wengine wote waliokuwa wanakutegemea wewe. Unajua, Esther akazinduka namna hii kwa maneno makali ya Mordekai, kwa maneno makali ya Mordekai akazinduka namna hii alipojua kwamba ule ni wakati ambao Mungu amempeleka pale kwa makusudi. Oh, Esther aliwaambia ndugu zake, nendeni mkafunge pamoja nami, if I die let me die. Ninaingia kinyume na sheria ya mfalme, kama kufa acha mimi nife, lakini wakati umefika wa kulisimamia kusudi la Mungu. Glory be to God. Nataka nikwambie, ni nani ajuae kwa wakati kama huu Mungu amekuweka hapa Potters hapa, unafunga, unajinyima, unajitesa kwa ajili ya watu waokolewe. Nani ajuae kwamba kwa wakati kama huu Mungu alikuweka mahali hapa ufanye lile kusudi alilokuitia kulifanya, lakini wewe unashangaa shangaa tu. Tukitangaza mifungo wewe unadharau, tukitangaza kufanya kazi ya Bwana wewe hujielewi, tukisema kumtolea Bwana unaona kama tunataka tu pesa yako. Hakuna shida. Mordekai anamwambia Esther, hata wewe usipofanya, kumbuka ya kwamba utakufa na nyumba ya baba yako, lakini Mungu ataleta wokovu kwa Wayahudi kwa njia nyingine, kwa sababu wewe hujaelewa wakati, kwa sababu hiyo hujajua nini cha kufanya. Mtoto wa Mungu, leo Mungu afungue fahamu zako, afungue akili yako, uelewe majira na wakati tulionao, ili uweze kujua cha kufanya. Wewe unafikiri Mungu ni mjinga? Kwa wakati kama huu asikupeleke kwenye makanisa mengine yote akulete hapa. Unafikiri Mungu ni mjinga? Shida yetu ni nini? Hatujui wakati, kwamba kwa nini Mungu kwa wakati kama huu umenileta hapa, unataka nifanye nini? Inawezekana wakati kama huu ndio amekuleta wewe ili kumsimamisha mchungaji kwenye maombi yako. Kwa wakati kama huu amekuleta mahali hapa ili umtegemeze mtumishi wake ili aweze kufanya makusudi yake. Kwa wakati kama huu amekuleta ili umtie moyo mtu mwingine. Kwa wakati kama huu amekuweka hapa ili usukume kazi yake mbele. Unafikiri Mungu ni mjinga? Inawezekana uko hapa lakini uko kama Esther tu, kwamba unafikiri uko huko tu hapa, kwa hiyo unakaa ukiimba haya, usipoimba haya, ukitoa haya, usipotoa haya. Nakwambia leo jitambue. Mordekai alimwambia neno gumu sana mjomba wake, mpwa wake, akamwambia usijidaidai, usifikiri kwamba wewe na nyumba ya baba yako mtapona, mtaangamia wote, lakini Wayahudi kwa njia nyingine. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Tambua wakati huu na makusudi ambayo Mungu anataka uyafanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukijua hilo, huwezi kucheza, huwezi kucheza. Utakuwa serious, utakuwa serious. Utakuwa serious. Pointi ya pili. Umuhimu wa pili. Umuhimu wa pili, utajua kukomboa wakati. Tunaposema kwamba umuhimu wa kujifunza kuzihesabu siku zetu. Umuhimu wa pili, Mungu anapotufundisha kuzihesabu siku zetu, kujua wakati, itatusaidia kujua kukomboa wakati. Anasema kwenye Waefeso, anasema kwenye Waefeso, fungua pamoja na mimi Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema namna hii: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Chukua hayo maneno. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi yake Bwana. Unajua Shetani alipomuingilia Adam na Hawa akawashawishi wakamwasi Mungu, alikuwa amechukua au ameiba na wakati, ameiba na muda kwa ajili ya kuwashughulisha watu na mambo maovu. Wakati wetu wote kukaa hapa duniani, shetani anatuengage kwenye mambo maovu. Yaani wakati wako wote usipokuwa unaangalia picha chafu kwenye simu yako, utakuwa unaangalia sijui miziki ya nini. Usipofanya hivyo, utakuwa unapiga tu umbea kule kwenye simu. Usipofanya hivyo, utakwenda kwenye nyumba ya shoga yako, utaweka na kitako pale, mnapiga umbea tu. Usipofanya hivyo, yani ametuengage kwenye muda ni uovu, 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 uovu. Uovu, uovu. Usipokwenda ukakaa chini unamsengenya mchungaji, utakwenda unamsengenya rafiki yako. Yaani mradi tu shetani akushughulishe kwenye utumishi wa uovu. Hivyo tu. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, ukomboeni wakati. Maana yake tumieni wakati kufanya mapenzi ya Mungu na si mapenzi ya Ibilisi. Sasa huwezi ukawa unaweza kutumia wakati kufanya mapenzi ya Mungu kama hujui kuzihesabu siku zako. Mungu anapokufundisha ukajua kuzihesabu siku zako, maana yake unajua wakati ulionao ni wakati wa namna gani. And therefore utakuwa na hekima. Ile hekima itakufundisha utumieje wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kuona tuzungumze tu uhalisia. Masaa mawili matatu mtu anaongea na simu. Muulize anachoongea kama kina utukufu wa Mungu. Bibi harusi namtolea macho. Sio yeye jamani, nimemtaja. Sikili, uliza kama anachoongea kina utukufu wa Mungu. Lakini muulize siku hiyo hiyo kama ametumia hata dakika 5 kusoma neno la Mungu. Muulize. Hakuna. Shida ni nini? Hajui kuzihesabu siku zake. Hajui atumieje muda. Hajui ule muda Mungu aliyompa. Kwa hiyo kama hajui huo muda, hawezi kujua cha kufanya. Hawezi kuukomboa huo muda akatumia kwa mapenzi. Sasa Paulo anasema ukomboeni huo wakati, uchukueni kwa nguvu, uchukueni, utumieni kwa ajili ya mapenzi, msitumie kwa mambo yasiyofaa. Ukomboeni wakati. Mwangalie jirani yako, mwambie komboa wakati. Komboa wakati. Fatuma, usichukue kigoda ukaenda kule ukakaa, unaanza kupiga umbea, unapoteza wakati, unatumia wakati vibaya. Unatumia wakati vibaya.
Ukiona mtu anakuletea hadithi zake si nini, mwambie asante asante, kwa heri bwana, nina mambo mengi ya kufanya, kwa sababu unakomboa wakati. Usitumie wakati kwenda kusengenya mtu, kusema mtu vibaya, kufanya mambo maovu, utakuwa unamuingizia faida shetani. Anasema sio kama watu wasio na hekima. Watu wasio na hekima peke yao ndio wanatumia muda kwa mambo maovu, lakini anasema kama wenye hekima, mkijua ni nini yampendezayo Bwana, msiwe wajinga, lakini mjue, muhakikishe ni nini impendezayo Bwana kwenye ndoa yako, kwenye usichana wako, kwenye utumishi wako. Jua muda huu ni kitu gani kimpendezacho Bwana, kitu gani niutumie muda wangu vizuri. Biblia unayo, sijui nini unayo, wachungaji wa kuuliza uliza maswali unao. Yaani umekosa nini? Umekosa nini? Bible study hapa, haya mwele tulienjoy sana Bible study, lakini huji unatumia. Nikiuliza ule muda wa Bible study ule saa 10 mpaka sijui saa 12, ule muda ule unautumia kwa nini? Utashangaa. Wakati sisi tuko hapa tunamjifunza Mungu, unaweza ukashangaa mtu mwingine yuko anafanya vitu vya ajabu kabisa, vya ajabu, havina hata utukufu, ameshindwa kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu asiye na hekima hajali namna anavyoishi, hasumbuki kutafuta kujua mapenzi ya Mungu kwake. Muda wake atautumia kwa mambo maovu tu. Lakini mwenye hekima ni mtu mwenye kujali namna anavyoenenda, ni mtu wa kutafuta mapenzi ya Mungu. Kufanya maovu kwake ni kutumia muda aliopewa na Mungu vibaya. Vibaya. Anasema mkiukomboa wakati, maana yake kitu kinachokombolewa maana yake kiliuzwa. Adamu aliuza muda wetu. Muda tulionao hapa duniani umewekwa au umeshikiliwa na uovu kwa ajili ya kutenda maovu. Kwa hiyo sio rahisi shetani akuachie utumie muda kufanya mapenzi ya Mungu. Sio rahisi, sio rahisi. Ni inahitaji hekima ya Mungu, inahitaji hekima ya Mungu. Wewe piga mahesabu tu kwa siku masaa yale 12, alafu jiulize umetumiaje kwa Mungu na kwa shetani. Jiulize. Fanya tu analysis ya kawaida. Anasema kwenye Wakolosai 4 mstari wa 5, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, manake ambao hawajaokoka, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati. Pointi namba 3. Nimebakiza moja zaidi nimalizie. Leo siwezi kuacha somo langu kipo. Pointi ya tatu, utapata nguvu. Umuhimu wa tatu ni kwamba utapata nguvu za kukusaidia kuepuka tamaa za mwili. Ukijua kuzihesabu siku zako, utaweza kuwa na uwezo wa kuepuka tamaa za mwili. Angalia kwenye Petro. Angalia kwenye Petro. Hii ni ajabu sana. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11. Anasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri. Hayo maneno mawili ni ya msingi sana. Anatusihi kama watu tunaopita na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Tamaa za mwili zipinganazo na roho. Maana yake nini? Maana yake mwili unaleta tamaa ambazo zinakusahaulisha kwamba wewe ni msafiri. Zinakuletea mambo ambayo yanakuonyesha kwamba wewe ni kama mtu wa hapa duniani. Kwa hiyo unafanya vitu kama mtu wa hapa duniani. Lakini kazi ya roho ni kukutazamisha kwamba wewe ni msafiri. Kwa hiyo kule unakokwenda kule, mwili kazi yake ni kupinga hiyo, ni kupinga hiyo. Kwa hiyo Petro anasema ziepukeni tamaa za mwili, kwa sababu zenyewe zinawafanya muone kama hapa ndio mmefika. Ndio maana mafundisho ya walimu wa uongo ni mafundisho ya kukufanya tu uangalie hapa duniani, lakini sio kule mbinguni. Hawawezi wakakwambia hata siku moja habari za wokovu. Hawawezi wakakwambia hata siku moja habari za kurudi kwa Yesu. Wao watakwambia tu utajiri, watakwambia sio vibaya, lakini watakwambia mambo ya hapa, kwa sababu tamaa za mwili zinapingana na roho. Anasema kama wapitaji na wasafiri, epukeni.
Kuzihesabu siku zako, huwezi kuepuka tamaa za mwili. Zitakuvuta kwenye uzinzi, zitakuvuta kwenye mali, zitakuvuta kwenye nini, zitakuvuta, alafu utasahau kama wewe ni msafiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye Luka 21:34 anasema, angalieni msielemewe na ulevi na ulafi na masumbufu ya dunia hii. Alafu ile siku, Luka 21:34, ile siku ikawajia kama mtego, kwa sababu imewasahaulisha tamaa za ulevi, tamaa za anasa hizo na uchafu zinakusahaulisha kwamba wewe ni msafiri. Matokeo yake ile siku inakupata kama mtego. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la nne na la mwisho, umuhimu wa nne ni kwamba utajua kutumia kwa busara vitu ulivyopewa na Mungu. Ukijua kuzihesabu siku zako, utajua kutumia kwa busara vitu ulivyopewa na Mungu. Angalia kwenye ile Luka sura ya 12, kuanzia mstari wa Luka 12:19 na 20, lakini unaweza ukasoma story ile pale. Tunamkuta mtu ambaye mkulima alilima akafanikiwa sana, akaproduce. Luka 12:19 mstari wa 20. Mstari wa 19 na mstari wa 20, sura ya 12. Alipozalisha akasema nitafanyaje sasa? Akasema nitavunja ghala zangu zingine zote, nijenge moja kubwa, niweke mazao yangu humo. Alafu alipofanya hivyo, Biblia inasema hakujua wakati, akaanza kujiambia nafsi yake, nafsi yangu umepata shida siku nyingi sana kubangaikie hivi. Sasa wakati huu tulia, ule, unywe, ufurahi. Hakujua wakati, kwa hiyo hakujua cha kufanya na vile vitu ambavyo Mungu alimpatia. Alafu Mungu akasemaje? Akasema, akasikia sauti namwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wenzako wanataka roho yako, na hivyo vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Alafu nasema hivyo ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye ameshindwa kujitajirisha kwa Bwana. Maana yake nini? Maana yake hakujua wakati na nini cha kufanya juu ya rasilimali ambayo Mungu amempa. Alifikiri kwamba yeye yuko tu siku zote. Umeona? Alishindwa kuzihesabu siku zake, unajua. Kwa hiyo amehangaika, amehangaika, wala hakutumia, roho yake ikachukuliwa. Laiti angelikuwa amejua, angesema Bwana, hivi nawapa maskini, hivi hapa najenga kanisa, hivi hapa nafanya nini. Mungu angeona kwamba huyu mtu ana faida kwangu. Lakini kwa sababu hakujua kuzihesabu siku zake, hakujua nini cha kufanya na rasilimali Mungu aliyompa, matokeo yake akaacha kila kitu. Kwa hiyo hakunufaika navyo wala hakujiwekea akiba kwa Mungu.
Sijui kama unaona. Hakunufaika navyo kwa sababu hakutumia hata kidogo, hakutumia. Na wala kwa Mungu hakuwekeza. Kwa hiyo vile vitu vilipotea tu namna hii. Kwa sababu gani? Hakujua kuzihesabu siku zake. Kuna watu wengi wamekufa wakiwa wameacha mamilioni ya millions of money, lakini waliobaki huku ndio wananyang'anyana ambao hata hawakujua taabu, wanachezea chezea tu ule utajiri. Kama angelijua wakati ule angewekeza hata kwa Mungu basi, kwamba nimejenga kanisa, nimesaidia watumishi wa Mungu, nimefanya hivi. Hata hilo hakufanya, lakini hata kile alichokijilimbikizia hajakifaidi, hajakitumia. Matokeo yake wahuni wachache wanagombania huko, nyumba sijui ya babangu, nyumba sijui ya nani, nyumba sijui ya nini na nini. Kwa hiyo anakwenda huko hana. Kwa hiyo tunapojua kuzihesabu siku zetu, Mungu anatupa hekima ya kujua kutumia kila anachoweka chini ya uwezo wetu. Tusije tukawa wapumbavu kama huyu bwana anasema, mpumbavu wewe, usiku huu wenzako wanataka roho yako, na hicho ulichojiwekea kitakuwa cha nani? Somo kubwa sana. Lakini Mungu alijibu swali la Musa au ombi la Musa kwamba Bwana utufundishe kuzihesabu siku zetu. Alijibu hilo ombi kwa kumleta Yesu Kristo. Hakuna namna unavyoweza kujua kupata ujuzi Wa kuzihesabu siku zako isipokuwa umeingia ndani ya Kristo. Ndio maana Paulo alipokuwa ameokoka, ameingia ndani ya Yesu Kristo, anasema Wafilipi ile sura ya kwanza mstari wa 21, anasema kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Maana yake kama niko hai, niko hai ili niyatende mapenzi ya Mungu. Kuongea kwangu kufanya mapenzi ya Mungu, kutenda kwangu mapenzi, kuishi kwangu mimi ni Kristo. Maana yake anajua wakati alionao wa kuishi ni wa kumpendeza Kristo peke yake. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15, unapokuwa ndani ya Kristo, Mungu anakupa uelewa kwamba kipindi cha wewe kuishi kwa ajili ya nafsi yako kimeshapita. Kimeshapita. Haya maisha ulionayo sio ya kwako, ni ya Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba alikufa ili sisi tuliomwamini tusiishi kwa ajili ya nafsi zetu, bali kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ndio unapata hekima kwamba maisha ulionayo sio ya kwako, nyakati ulizopewa hizi sio za kwako, ni za Kristo, kwa sababu za kwako zilishaisha. Wewe ulikuwa mwenye dhambi, ulishakufa huko, amekununua. Haya maisha sio ya kwako. Mke ulionaye sio wa kwako, mali ulizonazo sio za kwako, ni za kwake, kwa sababu alikununua. Uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Matendo ya Mitume Paulo huyo huyo sura ya 20 mstari wa 24 anasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kushuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Siyahesabu maisha yangu kwamba ni kitu cha thamani, siyahesabu. Ninachoona cha thamani ni mimi kuimaliza huduma niliyopewa ya kuishuhudia habari njema ya ufalme. Wewe kitu chako cha thamani ni kipi? Ni maisha yako au ni huduma uliopewa na Mungu ndani ya ufalme wake? Paulo anaanza kujua kuhesabu maisha, kuhesabu siku zake, kujua wakati alionao baada ya kuwa ndani ya Kristo. Nje ya Yesu Kristo alikuwa anaua watu, alikuwa anafanya mambo ya hovyo, hakujua kuyahesabu maisha yake. Lakini alipoingia ndani ya Kristo akaanza kujua kuzihesabu siku zake kwamba kumbe maisha nilionayo ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu peke yake. Mstari wa mwisho unapomalizia anasema kwenye ile nini? Anasema kwenye Wafilipi, anasema kwenye Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, manake kabla hajaokoka, kabla hajajua kuzihesabu siku zake, naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Mambo yaliyokuwa faida kwangu, kukimbizana na wasichana, kukimbizana na wanaume, sijui uongo, umbea, mambo yaliyokuwa na faida kwangu yalikuwa kama hasara, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Huyu ni Paulo. Mungu anajibu ombi la Musa kwa kumleta Yesu Kristo. Paulo anaingia ndani ya Yesu Kristo, anaanza kujua kuona uthamani, anajua kuhesabu siku zake, anaona vitu vyote kwangu mimi havina faida, kama mavi tu, kama mavi. Na kuna mtu anajua mavi hapa? Hamna mtu anajua mavi. Mavi. Hamna mtu anataka kukaa na mavi. Hayupo. Hayupo. Mavi. Paulo ndo anasema yale niliyokuwa nayaona kwamba yana faida kwangu nayaona kama mavi. Maana yake hata kusogelea navyo sisogelea navyo, kama mavi. Kama wasichana, kama wavulana, sijui kama mambo ya dunia, kwangu ni kama mavi, kama mavi, kama mavi. Nikilinganisha na uzuri wa kumjua Kristo. Wewe kwako nini ni vitu vya faida kwako nini zaidi ya kumjua Kristo? Mungu atupe kujua kuzihesabu siku zetu. Mimi sijui kifurushi chako kimebakia na muda gani kiishe, sijui. Cha kwangu sijui. Niliwaambia wiki iliyopita maisha yetu ni kama vifurushi. Kuna cha masaa 24, kuna sijui cha siku 3, sijui kuna cha siku 7. Kikikata kimekata.
Na maisha yetu ndivyo yalivyo. Kuna watu vifurushi vyao ni vya miaka 30, watu wengine vifurushi vyao ni miaka 50, wengine ni miaka 40. Katika hiko kipindi, nini kwako ni kitu cha thamani? Paulo anasema vyote naona kama mavi kuliko ule uzuri upitao kiasi wa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Ndugu zangu, tuwatazame kama nilivyosema wiki iliyopita, wastaafu ambao hawakuwa wamejiandaa. Walipokuja kustaafu ghafla, walizoea magari ya serikali, walizoea nyumba za serikali, furniture za serikali. Walivyostaafu hawakuweza kuzihesabu siku zao, wakafa ghafla kwa pressure na nini. Sisi Mungu ametupa neema ya kuwa ndani ya Kristo. Muangalie mama Msamaria, kabla ya kuwa ndani ya Kristo, baada ya kuwa ndani ya Kristo aliweza kuzihesabu siku zake. Muangalie Maria Magdalena, kabla ya kuwa ndani ya Kristo alikuwa kahaba na mapepo mengi juu yake. Alivyoingia ndani ya Kristo akaweza kujua kuzihesabu siku zake, akachukua marhamu ya bei ghali, akaenda kumpaka Yesu mafuta, akaenda kumpaka Yesu mafuta. Sisi ni lazima Mungu atupe neema hiyo, tumng'ang'anie Kristo atupe neema hiyo ya kuweza kujua kuzihesabu siku zetu, ili tuweze kujua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele tayari kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Mungu wetu ni mwema.